Na maana Mo ameshafikia hatua ya kukueleza vitu kama hivyo. Sawa, talifanyia kazi.
Dunia, ah, dunia, ah, dunia, ah, Nina mzigo mzito moyoni mwangu, sina hata wa kumwambia, nina siri nyingi moyoni mwangu.
Wewe Mo, njoo.
Yeah, maisha tambala bovu, nalidekia kwa shida mie, kila napojaribu kusovu ndo wanapotokea mangaliba.
Kaa chini, hata tusimamie wima sote.
Unisamee mama, naomba unisamee sana, mwenendo nilichofanya mpaka leo najutia sana.
Kwa nini kichwa chako kinawaza nini muda wote?
Yaani mimi ndani mimi hata sielewi. Kwa sababu nikishatoka tu na nitarudi, basi lazima nitakuta sera mpya. Yaani lazima tu tutaanza kuulizwa maswali ya ajabu ajabu. Kwani kuna shida gani humu ndani?
Kwa sababu nakuona ni mtu mmoja ambaye mwenye mabadiliko mabaya sana. Sijajua ni bange au kitu gani. Wewe ukiingia kama nyoka, ukitoka kama kuku, hakuna salamu, hakuna kitu chochote. Hii imekuwa kuwaje sasa?
Kumbe shida salamu. Nilisahau. Shikamoo.
Bange za kupeleka ovyo.
Somo jana ulipata? Ilikuwaje? Alifanya kwa yeye. Kesho shule mapema.
Unavimba kifua sasa hivi.
Lakini sasa si nimesema kwamba nimesahau. Na mimi naye mwanadamu kwa muda nakasirika, nimesahau. Shikamoo.
Mama yako ameomba maneno gani? Na kwa nini nafikia hatua mpaka mnakorofishana na mama yako? Kila baada ya dakika nyinyi lazima muingie katika matatizo. Shida nini?
Kumbe amekuja kukwambia. Kama kaja kukwambia, basi nilichokiongea mimi sio cha uongo. Au yeye amekuja amekwambiaje? Maana mimi nimemwambia serious kwamba unakaa na baba yangu ndani, umri wenu haufanani. Anafananaje kwa mama yangu? Msichana binti mdogo anafananaje kwa mama yangu? Afiki hata kidogo umri wa mama yangu.
Mimi nimekuja mbona kuna vitu sivielewi vinavyoendelea. Nimerudi nyumbani nimemkuta mke wangu hayupo, alafu kuna mwanamke nimemkuta pale kakaa kwenye sofa ananiita mimi mume wangu. Nikiita ndani huku anaitikia yeye mume wangu. Yaani hivi vitu vimenichanganya kweli, yaani alafu sielewi nafanya nini sasa.
Kwa haraka haraka hapo mi nadhani hakuna usichokijua, isipokuwa sipendi kuingilia kazi za watu. Kwa hiyo cha kufanya, ngoja tuwaite walimu
Sawa
tujue kitu gani kinaendelea.
sawa, waite. Mwenye na hamu kweli ya kujua kinachoendelea, maana sio kawaida kabisa.
Kwa hiyo ina maana umri wa mama yako ndio kusababisha usisome shule, si ndio? Umri wa mama yako ndio kusababisha wewe usiende chuo, si ndio? Umri wa mama yako ndio kusababisha wewe jeuri humu ndani, si ndio? Umri wa mama yako ndio kusababisha wewe fedhuli humu ndani, si ndio? Afu tukatoa tuko sawa, si ndio hivyo?
Yaani masuala ya chuo na mama ni vitu viwili tofauti. Chuo mimi mwenyewe nishasema tu sitaki. Naomba nieleweke hivyo kuwa sitaki kusoma chuo, sitaki.
Sasa nisikilize, ili tusigombane mimi na wewe, Wewe hapa hama, katafute mji wako ukae. Kaangalie maisha yako kwa mbele safari. Ili tuondoe hili tatizo hapa nyumbani. Siwezi kukaa na mtu hanielewi lugha mimi ninayoizungumza.
Dunia, ah, dunia, ah, dunia, ah. Nina mzigo mzito moyoni mwangu, sina hata wa kumwambia, nina siri nyingi moyoni mwangu. Yeah, maisha tambala bovu, nalidekia kwa shida mie.
Nasema hivi, katafute maisha yako. Hapa pakufai tena.
Sasa unanifukuza nyumbani kwa sababu ya kile kibinti? Unanifukuza mimi nyumbani kwa sababu ya yule mwanamke? Fresh.
Unasema?
Fresh.
Unaweza kuwa mimi fresh hapa.
Wewe si unanifukuza nyumbani kwa sababu ya yule mwanamke wako? Kwa sababu ya huyu mwanamke wako.
Nyamaza. Baba. Unasemaje? Unasemaje? Nikuongeze?
Upige.
Nikuongeze?
Sasa unanipiga kwa sababu ya mwanamke.
Unaweza kuingia kifua hiki.
Poa. Baridi. Haipingwi. Fresh tu. Wewe si unanipiga kwa sababu ya mwanamke wako? Poa tu baba. Fresh. Baridi tunaishi hivyo hivyo. Poa tu.
Yeah, maisha tambala bovu, nalidekia kwa shida mie, kila napojaribu kusovu ndo anapotokea mangaliba. Hadisi, hadisi, hadisia, hadisi, hadisi, hadisia, hadisi, hadisi, hadisia ya kichawi hadisi, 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 hadisia, hadisi, hadisi, hadisia, hadisi, hadisi, hadisia ya kichawi hadisi.
Subiri kwanza mume wangu. Hivi kwa nini unamfukuza Mo? Mimi nikajua jana nilivyokuja kukushtakia pale ulivyosema nikuachie wewe, nilijua labda utafikiria jinsi nyingine ya kumfunza mtoto. Wewe umeenda umemtimua. Haya, unamfukuza Mo, akishafika huko mtaani nataka mimi nifikiriwe vipi? Tena isitoshe wakijua umemfukuza sababu yangu mimi kukulalamikia jana matendo anayoyafanya. Ukutakiwa kufanya hivyo, mimi umenikwaza, na endapo utakapomfukuza Mo, haki ya Mungu na mimi humu ndani naondoka.
Kashavunja tena mshika nini sasa? Yaani mtu kila siku tu vyombo, kila siku anavunja vyombo, kila siku anavunja vyombo, kila siku anavunja vyombo. Sasa maana gani sasa hii? Yaani kila siku naleta tray jipya vyombo ni maglasi kuna vitu. Umeshavunja tena glasi?
Nisamehe mume wangu.
Hivyo mwanamke, Yaani kila siku unafanya kazi ya kuvunja vyombo tu, kila siku unavunja, yani unavunja vunja tu unavunja, unanitia hasara. Sasa ina maana gani?
Nimemzuia hapa Mo asiondoke, ila akinyanyua miguu yake akaondoka, na mimi nanyanyua miguu yangu, nabeba mizigo yangu naondoka, kwa sababu siwezi kulivumilia hilo. Unamfukuzaje mtoto kwa sababu yangu? Ukutakiwa kufanya hivyo.
Sawa, lakini mazingira ya Mo naelewa vizuri. Gharama nyingi sana amenipa. Bila shaka hiyo unafurahia, si ndio? Unasema Mo akiondoka na wewe unaondoka. Hapa unanipa picha gani?
Mi sina maana mbaya, lakini alafu huwezi kunifikiria vibaya eti mimi na Mo. Mi yule mtoto yule nifanye naye nini? Mtoto akinyea kiganja sio ukikate. Tafuta sabuni ambayo utakaosafishia kiganja chako ili kisitoe harufu. Sasa wewe utakapokata kiganja chako utatumia nini? Alokuambia mkono mmoja inamaliza matatizo yote ni nani? Huo unakuwa tena ni ulemavu. Sovu hili tatizo na sio ulikimbie tatizo, lisogeze karibu ili ujue unalisovu vipi. Utakapolipeleka mbali utafanyaje? Utasovu vipi tatizo? Mimi sina kitu chochote ambacho nataka kufanya na Mo, ila tu siwezi hapa eti Mo akaondoka hapo kaenda huko mtaani akaenda kusema kwamba yule mama kaenda kunichongea kwa babangu ili anifukuze. Utakuwa umenijengea na mimi picha mbaya. Mimi hilo siwezi kulivumilia. Mwache Mo akae hapa. Kama mtafukuzana, fukuzaneni kwa matatizo mengine, sio kwa hili. Hilo siko pamoja nalo.
Sasa iko hivi, kama Mo ataondoka, wewe itabidi ubakie, na kama utaondoka itabidi Mo abakie, na kama mtaondoka nyote, basi kwa kukopa na mipango mshaipanga ili kutaka kuniangamiza mimi. Nipe muda, talifanyia kazi hilo.
Unayofanya si unaona sawa, ila umeniumiza, moyo wangu umeugawa, mbele naona kiza. Unayofanya wewe mimi mbona
Una mwezi mzima mimi nilikuwa nakuelekeza hapa hivi hapa vinahitajika hivi na hivi na hivi, lakini wewe muda wote unavunja tu unavunja. Sasa ina maana gani? Ah, mama, mimi pesa natafuta kwa tabu, sio koti. Mimi pesa natafuta kwa tabu. Sasa wewe yani da, mimi humu ndani nitakuwa naita vikombe vya plastiki sasa hivi. Mimi tabia mimi siipendi bwana. Kila siku unanivunja vunja vyombo unanitia hasara bwana, mambo gani haya? Hebu leta hayo maji. Peleka ndani. Nakaa kila muda tunavunja vunja vyombo, tunavunja vunja vyombo bwana. Mwanamke gani kila siku unaelekezwa uelekezeki bana? Ah, mambo gani haya?
Haya, safari ya wapi?
Kwani wewe ulichokipanga sitaki kishatimia?
Wewe Mo wewe, si tulishaongea ndani kwamba haya mambo yaishi, kumbe bado umeliweka rohoni jamani. Sasa tulikubaliana wewe usiondoke, sasa hizi unaenda wapi jamani na mabegi? Mbona visa wewe?
Ungekuwa hutaki mimi niondoke, basi usingetoka na ukaenda kumwambia maneno yale mzee.
Sasa mimi ile ilikuwa ni hasira. Unajua maneno yako unayoyaongea yanakuwaga ni magumu sana, kwa hiyo nashindwa kuvumilia. Sijakusudia, na kama mimi ningekuwa labda na roho ngumu na wewe, labda ningeamua kukuchukia, mimi singekuwa nahangaika kukuombea msamaha. Inafikia hatua mpaka mimi nataka kuondoka kwa sababu yako. Si unaona upendo huo? Huo ni upendo. Mimi sitaki uondoke bwana. Au fikiri ukiondoka mimi nitabaki na nani? Mlete begi. Lete bwana. Nisikilize nikwambie. Usiwe mjinga. Unaondoka hivi unaondokaje? Kwa mfano unaacha mali za babako hapa, wewe ndo kahangaike nje. Usiwe mjinga Mo. Wewe twende, rudi nyumbani na kila kitu kitakuwa sawa. Alafu leo sasa nataka nikupikie chakula kizuri, yaani kile kile ambacho nakipendaga. Twende.
Hadisi, hadisi, hadisia, hadisi, hadisi, hadisia, hadisi, hadisi, hadisia ya kichawi hadisi, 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 hadisia, hadisi, hadisi, hadisia, hadisi, hadisi, hadisia ya kichawi hadisi.